Honestly, matukio ni mengi sana ambayo yametokea kwenye event ya leo. Event ambayo Aziz Ki amemlipia mahari na kumvisha pete Hamisa Mobetto. Na baadhi ya matukio ambayo pia yametake headline kwenye mitandao ya kijamii ni tukio la Aziz Ki, pete yake ambayo alikuwa anataka kumvisha Hamisa Mobetto kuja na drone, zile drone ambazo huwa watu wa cameras au production wanazitumia kwenye kushoot. So ilikuwa imefungwa pete and then inaning'inia mpaka kufika pale kwenye event na vitu kama hivyo. So was very surprised, watu walipenda namna ambavyo walidesign kwenye mfumo wa pete. Sasa tukio lingine ambalo limekuja pia kuvunja record kwenye siku ya leo, kwenye siku yao ya leo ya Mahari Day, ni tukio la Aziz Ki kuonekana kuwa na ukaribu mkubwa na watoto wa Hamisa Mobetto, na huo ukaribu kupelekea mpaka Hamisa Mobetto kutoa machozi na kujisikia labda tuseme ile furaha ya machozi, kwamba unapoona una date na mtu na tena wewe tayari umeshazaa watoto wawili, labda unadhani labda tayari maisha yako yashamaliza, lakini and then Mungu anakubless ndoa na unapata mwanaume mwingine, na sio tu kubless ndoa, yule mwanaume wako anakwenda sawa na watoto ambao umewazaa. Hiyo nadhani ni kila kitu ambacho kila mwanamke anaombea kimtokee. Kama hawa masingomaza wanaombea sana wanaume ambao wanakutana nao waipende kwanza familia yake. Nadhani ndo tafsiri ya machozi ya Hamisa Mobetto. Unajua Hamisa Mobetto amezaa na Majizo mtoto mmoja wa kike, lakini pia amezaa na Diamond. Inasemekana, si Diamond mwenyewe hakuwahi kuiweka official kama yule mtoto ni wa kwake, lakini mtoto ambaye sisi tunajua babake alikuwa anasemekana ni Diamond. So ana watoto wawili wa kiume na wa kike. So kuonekana kwa Aziz Ki kuwapenda watoto wa Hamisa Mobetto, hiyo kwake Hamisa imekuwa ni moja kati ya kitu ambacho kimemkaa sana moyoni na kukifurahia kuona kwamba anaenda kupata mume bora. Na hii inaturudisha nyuma kwamba hata mzazi au mama wa Hamisa Mobetto pia alisema kwamba Hamisa amepata mume bora ambaye anaipenda familia yake, anawapenda watoto wake, anampenda mama yake, lakini pia anawapenda wadogo zake Hamisa. Which kwa Azizi tunaona style ya Aziz Ki ilivyo ni mmoja kati ya watu wapore sana. So kwa sababu Hamisa Mobetto sasa hivi na Aziz Ki is official kwamba ni mtu na mumewe, kwa sababu tayari Aziz Ki ameshalipia mahari. Nadhani kesho kutakuwa na event na vitu kama hivyo, mwendelezo wa event zao, namna ambavyo wamezipangilia, japokuwa leo ilikuwa ni siku ya Mahari Day na vitu vingine nadhani vitaendelea kesho na kesho kutwa, ambayo event yao inachukua siku 3. Nadhani pia ni maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu unajua tena atakuwa mke na mume. So Azizi ni Muislamu, Hamisa Mobetto ni Muislamu. So nadhani kwenye maandalizi hayo. Lakini hiyo ndo video ambayo imeteka hatamu kwenye mitandao ya kijamii, imegusa hisia za watu wengi baada ya kuonekana Hamisa Mobetto akilia kwa uchungu.